Jitihada, mnatuunga mkono. Kwa hiyo tunaamini kwamba hatuko peke yetu, tuko pamoja katika mapambano haya. Kikubwa zaidi tunachokiomba, tuendelee kuzingatia taratibu zinazotolewa na wataalamu wa afya, kama kauli yetu inavyosema kwamba mtaji wako afya yako. Afya ikiteteleka hapa ndugu yangu haufiki hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Tuzingatie taratibu tunazopewa. Tuwe na matumizi sahihi ya vyoo ili tuweze kutokomeza janga hili. Umoja ni nguvu. Sisi wote ni Wanailemela, kwa pamoja tushirikiane. Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Machinga pamoja na uongozi wote wa Machinga mkoa na wilaya. Tunasema asanteni sana na tuendelee kushirikiana ili kupambana na janga hili.
Mtendaji, wewe na timu yako ya serikali ya mtaa una kamati za afya. Mazingira haya yanasikitisha na yanatia aibu. Yaani kuna vitu vingine Mheshimiwa Diwani ambavyo mimi mwenyewe nimekwenda nikaviona mpaka moyo ukasisimka. Eneo lile tunalokwenda yaani wapishi wetu wanapopikia, chumba cha pili kinachofuata ni chumba ambacho kinatumika kama choo. Vinyesi vimo. Sasa tunakwepaje mlipuko wa kipindupindu wakati pale pana matatizo ya namna hii? Hatuwezi kukwepa kipindupindu. Lakini wakati huo viongozi wa serikali wapo, Mheshimiwa Diwani, walioko chini, ambayo tunataka tutengeneze mahusiano kati ya sisi viongozi wa jumuiya wa wajasiriamali na serikali, ili tuweze kukaa kwa wakati mmoja na tukaweza kupata mwafaka juu ya jambo hili. Hatutagombana kamwe. Afisa mtendaji, afisa afya, hebu tukubaliane mwenyekiti, endapo litatokea jambo lolote ambalo ni la uchafu ambao utakuja kuzalishwa, kana viongozi hawa uwaeleze, Mheshimiwa Diwani asihusike, kwamba viongozi wa machinga tumewaita, tumewaambia angalieni maeneo haya machafu, kwa nini watu wenu wanazalisha taka? Ni kweli mheshimiwa, tumepita katika maeneo haya, kuna taka ambazo nafsi inatusuta ni za kwetu, hatuwezi kukataa, lakini kuna taka nyingine ambazo tunaziona sio za kwetu, kwa sababu sisi machinga hatuuzi viazi. Pale kuna watu wamemwaga viazi vilivyooza. Sasa ni vya kwetu hivyo mzee? Sio vya kwetu. Kuna baadhi ya watu ambavyo unaangalia, mimi najiuliza kama leo sisi tunalalamikiwa Mheshimiwa Diwani kwamba tunachafua uchafuzi, lakini katika mazingira yetu nimebaini hata Masai wanaishi maeneo haya, lakini hawana choo, wanaenda wapi? Lakini huku nyuma kuna banda la mpira. Lazima tuelezane ukweli, hawa watu wa mpira wanaenda wapi? Wanakojoa wapi? Ni lazima tufikie mahali tuelezane ukweli. Ili kulinda mazingira na afya za watu, lazima tuwe wakali katika jambo hili. Afisa wa afya, lazima tuwe wakali, Mheshimiwa Diwani.
Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, maana kwa ofisi tu ya mtendaji wa kata na mtendaji wa mtaa haitaweza kutumanage wote na kujua nini nani kafanya nini kwa wakati gani, isipokuwa kama tutashirikiana na kuona eneo hili ni sehemu ya kupatia riziki yetu, tutashirikiana katika kuwadhibiti wachache ambao wanatuharibia taswira yetu. Hata kama ni mfanyabiashara wa sokoni hapa akipatikana, naomba tushirikiane kwa utaratibu uliowekwa na viongozi wetu wa mnada. Kama jana, tunawashukuru sana, mmefika hapa, mmefanya usafi wote, mmejionea mazingira yalivyokuwa hali ngumu, lakini kwa sasa kiasi fulani yanaridhisha. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hicho mlichokitenda na Mungu atawalipa. Lakini sasa ili mazingira yetu yaendelee kuwa na hali tuliyoiacha kwa siku ya jana, tunapaswa kushirikiana wote, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, kwa sababu kukengeuka kunakuja mara moja tu. Mtu mwingine anaweza kaona labda wamekuwa watu watatu pale wanasubiri, akaona ni bora akamaliza haja zake kule kuliko kusubiri kuingia kwenye choo chetu ambacho ndio msingi na ulinzi wa afya yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa wale ambao wamejitokeza jana, ni hali ya uzalendo na uungwana mkubwa sana. Mimi kwa hayo machache napenda tu nisisitizie kuwa kwamba kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Kwa kweli atakayekamatwa faini itamhusu, kwa sababu bila kufanya hivyo na dharura tulionayo hatutaweza kuendesha mnada huu. Tofauti na hapo utafungwa, na sisi hatupendi tufikie huko, kwa sababu ni sehemu mnahudumia jamii yetu iliyoko hapa kata ya Nyasaka. Mmekuwa watu muhimu sana, kwani watu wanakuja kuchukua mahitaji yao katika eneo hili la kwetu.
Naitwa Abdurrahman Rashid Simba, ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo wa kata hii ya Nyasaka, kwa jina maarufu diwani wa eneo hili. Kuna mjadala huu ulioibuka wa kuhusu machinga pamoja na watu wa usafi.
Swala hili zima limeibuliwa na kipindupindu. Watu walikuwa wanafanya biashara zao vizuri bila shida, lakini pia kuna changamoto ambayo imejitokeza kipindupindu. Kwa hivyo hiyo serikali ya nchi hii kwa sababu ni makini na wataalamu wake ni makini, lakini kamati ya ulinzi na usalama iliweza kupita kila soko kuhakikisha mazingira ya usafi yawe na salama katika eneo letu yawe mazuri. Lakini pia wamejaribu kuhamasisha viongozi wa machinga na sisi viongozi wenyewe wa kata tumeamua kushirikiana nao hawa watu na wameamua kufanya usafi katika maeneo yote. Lengo letu ni kuhakikisha machinga wanafanya biashara wakiwa salama na afya zao zikiwa nzuri. Jambo kuu la msingi tulichowaomba, tupate ushirikiano wao na sisi ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu serikali ina watu wachache lakini wananchi ni wengi. Kwa hiyo wananchi wanapojitoa kushirikiana na serikali, maendeleo huwa yanapatikana.
Kwa majina naitwa Rose Nyemele, naratibu shughuli za elimu ya afya kwa umma manispaa ya Ilemela. Hapa tulipo tulikuwa na mkutano wa hadhara na kundi la machinga, viongozi wa machinga wa mkoa na wilaya. Kubwa zaidi lililotuleta hapa ni mapambano dhidi ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo tulikuwa na ndugu zetu wa machinga hapa tunapeana elimu. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa afya tunatoa rai kwa wananchi wote kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu, kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya ili tuweze kudhibiti ugonjwa huu. Na katika eneo hili kama tunavyoliona ni eneo la biashara, kwa hiyo watu wazingatie usafi, usafi binafsi na usafi wa mazingira, matumizi sahihi ya vyoo hasa katika maeneo haya ya mikusanyiko, kula vyakula vya moto, na msisitizo zaidi kwa mamalishe wanaoandaa vyakula katika mazingira haya, wahakikisha wanaandaa mazingira na chakula katika hali ya usafi ili watu waepukane na madhara ya ugonjwa wa kipindupindu.
Kulingana na hili swala tuko serious, tumepata elimu na elimu tunaizingatia, hivyo tunaenda kukojoa mahali salama na panapostahili. Ushauri wangu kwa machinga wote, tuzingatie yale ambayo Wizara ya Afya imetuelimisha. Tumepata elimu ya kutosha, ni washauri tuzingatie na tuyafanyie kazi ili tuepuke nini kipindupindu, kwa sababu hizi biashara ndio zinatupatia kipato, watoto wanasoma, tunapata kula kupitia hii biashara. Kwa hiyo endapo tukapatikana mgonjwa wa kipindupindu mnadani, maana yake minada itafungwa, maana yake na kipato cha familia kitayumba, watoto yamkini watashindwa kusoma na sisi wenyewe tutashindwa kuendeleza familia.